Subhanallah, nitazame vizuri subhanallah.
Mashallah.
Wakati mashabiki wakisubiri kuona endapo Harmonize ataachia ngoma yake mpya leo, sababu ni kitu ambacho alikuwa amewaahidi kwamba mara tu pale video yake ya Best Couple itakapofikisha viewers milioni 1 basi atawapa mashabiki brand new song bana. Lakini kupitia Instagram ya kwake Harmonize ameshare video hii hapa ikimwonyesha yeye akiwa pamoja na msanii kutoka Morocco kama wana session fulani hivi. Sasa msanii wa Bongo Flava bana ameweka video hii fupi kwenye Instagram ikionyesha kile kinachoonekana kuwa ni studio session ikiwa na mwimbaji kutoka Morocco ambaye anajulikana kama Houda Saad. Sasa kwenye video hiyo bana, Houda anasikika akiimba kwa lugha ya Kiswahili kwenye wimbo usiojulikana, lakini pia ishara kwamba wawili hao wanashirikiana kwenye kazi mpya ya muziki. Hatua hii bana ni mwendelezo wa juhudi tu za Harmonize kufikisha muziki wa Kiswahili kimataifa na pia ni fursa kwa kuunganisha sauti za Afrika Mashariki na Kaskazini pia kupitia sanaa. Sasa msanii wa Morocco bana, nadhani kwamba atakuwa ni msanii wa kwanza kabisa kutoka Morocco kushirikiana na msanii kutoka Tanzania, na kwa kipande hichi ambacho nimetoka kusikiliza bana, kama anachanganya maneno fulani ya Kiswahili na maneno fulani hivi ya Kiarabu. Juzi wakati Harmonize ameachia ngoma ya Best Couple bana, kuna maneno fulani hivi ya Kiarabu ambayo alikuwa ameyatumia. Sasa ikawa kama ikaleta ukakasi fulani. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba si vizuri kutumia maneno ambayo yanatumika kidini yeye kuyatumia kwenye nyimbo, lakini hapa huyu Sister Du pia nimeusikia akitaja neno subhanallah ambayo ni maneno fulani hivi ambayo yanahusiana kabisa na dini. Sasa na yenyewe ametumika kwenye hii ngoma ambayo sasa hivi haijajulikana ni ngoma gani ambayo Harmonize anaifanya na msanii kutoka Morocco, lakini sasa inawezekana ndio mwendelezo tu wa kile ambacho Harmonize alikuwa amekitaja kwamba kama ikitokea kwamba video ya Best Couple ikafikisha viewers milioni 1 basi atapata fursa ya kuweza kuwapa mashabiki ngoma yake mpya. Sasa kuna uwezekano mkubwa hii ndio ngoma yenyewe ambayo atakwenda kukutana nayo kutoka Harmonize pamoja na msanii ambaye anajulikana kama Houda Saad all the way kutoka Morocco. Kwa kweli shabiki wa Harmonize, niambie kama unaisubiri hii ngoma kwa kiasi gani, na niambie pia kama unahisi kwamba amekutendea haki kwenda kuanza kuchanganya sauti za Afrika, na kama unahisi kwamba itakuwa ni moja kati ya njia yake ya kuweza kufikisha mziki wa Bongo Flava kwenye mataifa mengine, lakini pia itakuwa ni njia yake ya kuweza kuvuka pia kuweza kuanza kutafuta upenyo kufika kimataifa zaidi.